Makofi, wape makofi, wape makofi, wape makofi, wape makofi. Ruka kwa Yesu, nataka mruke sasa. Ruka kwa Yesu. Ruka kwa Yesu. Ruka kwa Yesu. Haya, na wahaya waokoka, wanamrukia Mungu. Meza kunyangu, meza kunyangu. Nawasalimia kwa jina la Yesu. Na sisi leo tunasherehekea wapendanao. Tuna mpenzi wetu asiyetugeuka. Wengine jana wamesherehekea halafu wakafumaniana. Wengine wamesherehekea halafu wakasalitiana. Sisi tunasherehekea na mpenzi wetu asiyetusaliti. Mpenzi wetu asiyetuacha. Tuna mpenzi mzuri, tunapendana naye. Huyo mpenzi anaitwa Yesu. Huwa hageuki, huwa hageuki, huwa hatuachi. Kwa hiyo leo ndio maana tunacheza kwa sababu tuko na Yesu. Kila mmoja shika nafasi yako ukae sasa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Msomaji wangu alisomea kitabu cha Mhubiri sura ya 12 mstari wa 13 na ule wa 14. Nizungumze maneno machache leo ambayo Bwana ametupa. Nikukaribishe wewe msikilizaji na mtazamaji unayetufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwamba leo ni tarehe 15, tupo tena mbele za Bwana, tumo nyumbani mwa Bwana, tunaendelea na ibada yetu ya kumwabudu na kumtukuza Mungu wetu. Naomba nitoe tahadhari kwa mambo matatu ninapoendelea na mahubiri ya siku ya leo. Jambo la kwanza, usitoke nyumbani kama haujui unakoenda. Usitoke nyumbani kwako kwenda usikojua, maana utapotea. Kabla hujatoka nyumbani kwako, jua na kwenda wapi, lakini jua naenda kufanya nini. Hilo la kwanza lizingatie, usilisahau. Jambo la pili, ikitokea unaenda mahala ukapotea, usiendelee na safari. Simama, uliza, je, ninakokwenda ni sahihi au nimepotea? Hivi ninakokwenda hapa niliposimama kwenye pointi hii, nitafika ninakokwenda au hapana? Ukiendelea mbele, gharama za kupotea ni kubwa ukija kurudi nyuma. Jambo la mwisho la tatu, dunia ni msitu mnene kuliko ule wa Amazon. Dunia ni msitu mnene kuliko ule msitu mkubwa wa Amazon, ule wa Marekani. Ni pana, dunia ni kubwa kuliko unavyofikiri. Ni msitu, tuseme ni kama bahari ya Sham, kama bahari ya Uhindi, kama bahari ya Pacific, kama bahari ya Atlantic. Ni bahari ambayo watu wanaenda mwisho wanarudi, wanajikuta wamerudi pale walipotoka. Hawajui mwisho wake na mwanzo wake ni upi. Kwa hiyo dunia nayo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo namaanisha nini? Ukipotelea humu duniani ni ngumu kukumbuka ulikotokea au ulikoanzia. Ndio maana nikatanguliza tahadhari, kama hujui unaenda wapi usitoke nyumbani, lakini ikitokea umepotea ulikokuwa unaenda, simama, uliza, usiendelee mbele, kwa sababu dunia ni msitu mnene sana. Kwa hiyo ujumbe huu unanipelekea kuzungumza kwamba maisha ya mwanadamu hapa duniani yamenipelekea nichukue tafakari ya muda mrefu kufikiria na kupata majibu kwamba kuna safari, kuna wanadamu ambao leo wanakuwa kwenye safari isiyojulikana wanaenda wapi. Watu wako kwenye safari wasiojua inaenda wapi, safari isiyojulikana. Nimepata ujumbe huu siku ya leo, niushirikishe kwako wewe unayenisikiliza. Labda utagusa maisha yako, labda utafahamu, labda utajua.
Mungu alipomuumba mwanadamu akamweka duniani, yeye kama Mungu alikuwa na kusudi. Lakini aliyeumbwa akawekwa duniani lazima atafute kujua kusudi la mimi kuishi ni nini. Vinginevyo tutajikuta tuna watu wako kwenye safari isiyojulikana. Wanaenda wapi hawajui, wanafanya nini hawajui, wanaelekea wapi hawajui, wako kwenye safari isiyojulikana na matokeo yake ni mabaya. Nisikilize ndugu zangu, matokeo yake ni mabaya. Tuna vijana leo ambao wanatoka nyumbani hawajui wanakwenda wapi. Tuna wanafamilia wanaoagana na wenzao hawajui wanaenda kufanya nini. Tuna watoto ambao mnasikia kwenye matangazo ya redioni, ya kwenye magazeti na picha zao zipo, wanatangaza mtoto fulani kapotea, alitoka nyumbani hajui anaenda wapi. Kuna hata mwingine hapa juzi alikuja hapa anatuambia anaomba nauli, anasema nilikuwa nimeenda huko Mlongo, nimeenda kumtafuta mama, alipotea. Mama na baba walipoteana. Kwa hiyo baba hajui mama alipo na mama hatujui yuko wapi na watoto hawajui mama yao yuko wapi. Sasa mtoto ametoka huko si wapi, anatafuta mama yake, amedandia gari, ameenda mpaka huko, anatafuta, hajui anaenda wapi kumtafuta mama wapi. Mwisho amemkosa. Amekosa na nauli, amekosa na kwenda, hajui arudije nyumbani. Safari isiyojulikana. Kuna watu wametoka mikoa mbalimbali, wameenda, mtu anaamua kupanda gari tu, sema popote itakakofikia hapo hapo. Mmeona watu wanapanda magari, wanapanda boti, wanapanda mitumbi, wanaenda kutafuta maisha wasikokujua. Wengine wameishia kwenye mikono ya maharamia, wengine wameangukia kwenye mikono ya wale wanaofanya biashara za binadamu, wakihangaika kutafuta maisha. Maisha wanayatafutia wapi? Kusikojulikana. Sasa dunia imegeuka msitu mnene. Binadamu ameiona dunia ni nene, ni kubwa, lakini binadamu ametafuta dunia inakuwa finyo. Mtu anaona imembana dunia, atokee wapi hajui, hakumbuki alikoanzia, alianzia wapi na alikuwa anaenda wapi. Matokeo yake ni yapi? Ni majanga. Matokeo yake ni nini? Ni majanga. Hebu piga picha uone wale walioingia kwenye safari ya ndoa wakati hawajui wanaenda wapi, wameishia wapi. Waangalie walioingia kwenye safari za biashara wakachukua na mikopo mikubwa wakaweka na rehani za nyumba na vitu mbalimbali, waliishia wapi mpaka leo? Dunia ni msitu mnene ambao mtu akiingia hapa sinajua anaingia kufanya nini. Mwisho wa siku anakosa hata alikoingilia wakati anaingia kwenye hilo pori. Haleluya. Muulize mwenzako, unajua unakokwenda? Nazungumza haya nikimaanisha, ijapokuwa leo umekaa, naomba nikukumbushe kwamba uko safarini. Ijapokuwa upo hapa kwenye, umepanda kwenye basi, uko kwenye basi, uko nyumbani, uko shambani, maisha ni safari. Swali ni je, unatoka wapi na unakwenda wapi? Kwa hiyo nazungumza na wale ambao wako kwenye safari isiyojulikana, wanaosema liwalo na liwe. Hawa wataiona dunia ikiwa ni chungu na pori lisilo na mwisho. Ndugu zangu wapendwa, ikitokea hapo ulipo hauelewi unakokwenda, na kushauri simama, usiendelee. Na kushauri hapo ulipo, ukibaini, ukigundua kwamba sielewi kinachoendelea, hebu simama, uliza. Uliza, hii miaka 30 iliyofikisha, mbona nakokwenda sipaelewi? Miaka 30 umetembea, hujui unaenda wapi? Mpaka leo huna mwelekeo. Huna? Uko Bukoba, mwelekeo umekosa. Mwanza, mwelekeo umekosa. Shinyanga, mwelekeo umekosa.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Dar es Salaam mwelekeo umekosa. Dodoma mwelekeo umekosa. Unakwenda usikojua. Na shauri simama. Hapo ulikofikia simama, jiulize, uliza watu walio karibu na wewe. Nielekee wapi, mbona kama napotea? Wamepotelea Dar es Salaam, wamepotelea Mwanza, wamepotelea Tunduma, wamepotelea Sirari, wanakuja kurudishwa marehemu, wanafyeka wazike wapi? Hawana nyumba, hawana shamba, hawana baisikeli, hawana hiki, hata sehemu ya kuzika mpaka wazike kwa mjomba au kwa kaka. Miaka 40, miaka 50, unasafiri hujui unaenda wapi? Miaka 60, hujui unaenda wapi? Mtu anasafiri safari isiyojulikana. Hebu jiulize, leo umefikisha mume watatu, umefikisha mume watatu, unaenda wapi? Unasafiri safari ya ndoa usiyojua mwisho wake ni upi. Lazima usimame hapa ujiulize, na hapa ikishindikana nafanyaje? Manake unaenda tu, manake unaenda tu. Halo, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Safari hii unajua unakokwenda. Dunia ni msitu, usije ukapotea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninachoamini kitu kimoja, mimi ninaamini Mungu alichokikusudia juu yangu kimesimama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Niwapongeze wale ambao leo naozungumza nao wameigundua safari, wameitambua safari, wanajua wanatoka wapi, wako wapi na wanakwenda wapi. Hao watu wamshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele vyao. Naomba unisikilize. Mungu alipokuumba, aliyekuumba, kuna watu wanafikiri wako hapa kwa bahati mbaya. Kuna watu wanafikiri ilitokea basi wakajikuta duniani. Hapana, hapana. Mwambie mwenzako upo kwa kusudi. Mwanzo wa safari yako haukuwepo, mwanzo wa safari yako haukuwepo, lakini una uamuzi wa kuchagua mwelekeo. Una uamuzi wa kuchagua mwelekeo. Nisikilize mama, nisikilize baba, nisikilize kijana. Wakati unazaliwa, Mungu alikusudia uzaliwe. Ndio maana ambao wakusudiwa wote hawakuishi. Wengine wamekufa wakiwa wadogo, wengine mimba ziliharibika, nyote mnaelewa. Wewe kwa nini upo? Kwa nini upo? Ndio maana mnaona tunatofautiana. Wengine wameitwa wachungaji, wengine wameitwa wachunga mbuzi, wengine wanachunga binadamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wengine wanaitwa viongozi, wengine wako serikalini, wengine wako kwenye mashirika, wengine wako kwenye taasisi mbalimbali, na wengine ni wakulima. Kila mmoja Mungu alimuweka sehemu yake kama pambo, kama sehemu muhimu na maalumu kwa ajili ya maendeleo ya hii dunia. Upo kwa kusudi. Upo kwa kusudi mama, baba, upo kwa kusudi. Hiyo ndoa ilikusudiwa, ilikusudiwa, ilikusudiwa. Ndio maana tuliza tamaa mwanaume, rudisha macho chini, rudisha mawazo chini. Mama, tuliza moyo, rizika na kile kidogo. Utaenda safari isiyo na mwisho kama utafikiri walio hivi ndo walio bora, walio vile ndo walio bora, walio hivi ndo wako afadhali. Utasafiri safari isiyojulikana. Unaacha kilichokusudiwa, unachukua kilichotamaniwa. Unaacha makusudi ya Mungu, unaishi kwa tamaa. Unaacha njia sahihi, unaendea njia ya matamanio. Hiyo njia ni hatari. Watu wengi wameacha njia sahihi, wanaishi njia za matamanio. Kwa hiyo wamepoteza mwelekeo wa kile Mungu alichokusudia. Naomba niwakumbushe wasikilizaji na watazamaji kwamba dunia hii ujapokuwa na vingi hautaondoka navyo. Ujapokuwa na vichache, cha msingi ni nini? Nani anakula gunia la mchele? Nani anakunywa dumu la mafuta? Nani? Nani anakunywa kreti ya soda na imaliza?
Kunywa moja umeisha. Ukizidi sana ukienda kwa daktari nakwambia tuuliza, achia hapo, sukari ni nyingi kwenye mwili wako unaugua. Nani anakula mbuzi mzima peke yake nyumbani anammaliza? So what? Nani aliwahi kuacha vitu vingi duniani, alipofika kule akakumbukwa kwamba ulikuwa na vitu vingi vizuri, hebu rudi ukalepo kidogo? Yuko wapi? Tabu ya mwanadamu ni bure. Na mnakumbuka sasa hivi wengi walio na vitu hawali, hawavili. Waliohangaika kutafuta vitu wakahangaika wakateseka, leo hawavili vile vitu hivi. Uongo kweli? Asilimia ngapi sasa hizi wanakula mafuta? Asilimia ngapi wanakunywa chai ya sukari? Wachache sana. Wangapi wanakula chumvi? Mpaka unaona unaondolewa, unaanza kula kama mnyama. Unaanza kula chakula kama mnyama. Sisi tumesema hapana. Sisi waliokuwa tumesema hapana. Tumesema hapana. Hapana magonjwa hayo, hapana mapepo hayo, hapana laana hizo. Sisi tumesema hapana kwa jina la Yesu. Na kama uko hapa hauli chumvi wewe kuja nikombe. Kimaliza tu hivi sogea hapa mbele papo mikono kuisha. Umepona. Sukari hiyo ina balance kwa jina la Yesu. Pressure ina balance. Tuko sawa? Tuko sawa? Sema amina kubwa. Ndio. Kwa sababu ya watu kutembea safari isiyojulikana, dunia imegeuka uwanja wa mateso. Dunia imegeuka gereza. Hakuna anayetamani. Watu wanasema dunia ni mbaya, dunia hii si nini? Dunia haina tatizo. Wapendwa, dunia haina shida. Mwambie mwenzako dunia haina shida. Mwambie mwenzako dunia haina ugomvi na wewe. Sisi ndio wabaya, mwambie sisi ndio. Ndio inageuka inakuwa gereza. Sio raha tena kama Mungu alivyokusudia. Nazungumza nini? Jina la Bwana libarikiwe sana. Wapi umeanzia? Wapi ulipo na unakwenda wapi? Mhubiri akasema mwisho wa maneno yote yaliyokuja kusikiwa ni huu: mche Mungu nao uzishike amri zake, maana kwa ujumla ndiyo impasayo mwanadamu. Kuna binadamu kwa sababu ya kiburi cha amani na utulivu wamesahau kama waliumbwa. Mtu anafikiri labda nilishuka tu ghafla papo nikajikuta duniani. Mtu anasema hivi na mimi nilizaliwa. Hivi na mimi nilizaliwa kwa na huu urembo. Hivi kwa na mimi nilizaliwa hivi. Na mimi nilikunyaga nikajikojoleaga eti. Na mimi anafikiri kama alishuka. Hello. Maisha yanaanza, nisikilize vizuri, na kutambua muumba wako. Vifaa vyote vya kielektroniki vinavyotumika vina kitabu cha mwongozo namna ya kukitumia kutoka kwa mtengenezaji. Kila kifaa ukinunua hata simu yako utakuta kuna kajikitabu kadogo kanakoelekeza matumizi. Hata hizi mic tunazotumia hizi, kila kifaa kinachotoka kiwandani kina kitabu kadogo kama maelekezo kanakoelekeza matumizi. Na ukikosea matumizi ya kile chombo kinaharibika. Halo? Kinaharibika. Na maanisha nini? Kuna kakitabu kadogo Mungu amekatoa kanakoelekeza huyu kiumbe aweje, atumikeje. Mnakajua? Kakitabu hapo mnakajua? Kuna mtu anako anisaidie? Kuna mtu anako? Sioni kama wana. Kuna mtu anako kitabu hapo? Kako wapi? Nani anako? Haleluya. Hebu kanipe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kakitabu kadogo. Kakitabu kadogo tunaitwa users, kwa Kiingereza tunasema users manual. Users manual. Manake kiongozi cha matumizi. Mtumiaji atumie nini? Atumieje kitu hiki? Hello? Kakitabu kadogo haka ukikaanza nako hapa mwanzoni kanaonesha Hii ilitoka wapi? Vitu tunavyoviona vilitoka wapi? Na huyu kiumbe anayesumbua dunia huyu alitoka wapi?
Amen.
Huyu anayejiita mimi ndio bosi wa hii dunia alitoka wapi? Hapa. Kila anayetaka kugundua ili asipotee kwenye huu msitu mkubwa unaoitwa dunia, soma Kiongozi.
Amen.
Soma Kiongozi. Na shauri usome Kiongozi. Halo? Soma nini? Mtawala mbona anataka kutawala akafanikiwa na akamaliza vizuri, asome Kiongozi. Ili viongozi wafanye vizuri ni pale wanapoweka chini uongozi wakajitambua kwamba sisi ni wanadamu.
Amen.
Tupo kwenye fursa tuliyopewa kufanya, sasa tutumie kiongozi. Mchungaji bora, askofu bora, mtume na nabii bora, lazima asome Kiongozi.
Amen.
Ili mtu awe mtume mzuri, nabii mzuri, atakayekuja kujumuishwa. Unajua kuna majumuisho, naogopa hilo neno. Majumuisho. Tutakuja kujumuisha. Miaka mingapi umetumika? Miaka mingapi umetoa unabii? Miaka mingapi umechunga? Miaka mingapi umefungua makanisa? Miaka mingapi umekuwa rais? Miaka mingapi umekuwa waziri? Miaka mingapi umekuwa mbunge? Miaka mingapi umekuwa kiongozi wa umma? Miaka mingapi umekuwa kiongozi wa shirika? Kuna majumuisho ya kukaa kutoa taarifa mbele za Mungu aliyekuumba. Kuna majumuisho, usisahau hilo. Usinywe bia ukasahau, usinywe ulazi nani ulanzi ukasahau, usile kuku ukasahau, ukakaa kwenye stulu ndefu ukafikiri maisha ndiyo haya. Kuna majumuisho ya maisha uliyopewa, maana hakuna aliyenunua maisha. Kama angenunuliwa Nyerere asingekufa. Kama maisha yangekuwa yananunuliwa mzee wetu mpenzi hayati Magufuli asingekufa. Akina Reginald Mengi wenye fedha nyingi wasingekufa kama maisha yangekuwa yananunuliwa. Kama angekuwa anazidishwa, kama tungepewa fursa ya kuongeza lifespan ya mwanadamu, tungekuwa na uwezo wa kuvuta tuongeze kidogo, vibosile wote wasingelikufa. Lakini tunazika kwa heshima na kuaga kwa heshima na ibada za nguvu, na tunatamka mlaze mahala pema peponi. Nafikiri tubadilishe tuseme mlaze Mungu upendapo, mlaze alikojiandalia. Amen. Alale alikoandaa mwenyewe. Amen. Haiwezekani unashinda kwa stulu Jumapili kama hii, wengine mnaangalia kwenye YouTube, kwenye mitandao, yuko kwenye stulu anapiga kabaridi hapo pembeni, kalanda kabaridi hapa na mchepuko pembeni, anakuna kuna mgongoni tu. Siku ya ibada unakuna kuna mgongoni na mchepuko. Anakuna kuna pensheni. Wewe unafikiri anakuna kuna wewe, si wewe anakuna kuna pensheni. Sio wewe, wewe kwani una nini? Anakuna pensheni. Anakuna mshahara, mkopo ule uliochukua benki. Na baada ya kuisha hutamuona. Na simu inabadilika na line inatupwa. Nataka niwakumbushe kuna majumuisho. Kuna majumuisho ya safari. Utajumuishwa kutoa ripoti ya mwisho. Mtu mmoja sasa amina kama ananielewa. Sasa kiongozi huyu anatoa maelekezo kwamba kwa kuwa tumeumbwa, tumekuja duniani, lazima utambuzi wa kujitambua uanze. Mtu ajitambue kwamba nimeumbwa, na kwa kuwa nimeumbwa, kazi yangu sio kula tu, sio kunywa tu, sio kufanya kazi tu, kuna cha ziada, nimjue Mungu. Nimjue Mungu. Mama, mjue Mungu. Kiongozi, mjue Mungu. Mchungaji, mjue Mungu. Najua ziko liturujia zinatusaidia. Nigusie kidogo viongozi wa dini, nigusie kidogo watumishi wa kanisa. Liturujia zimeandaliwa Dar es Salaam, Dodoma na maeneo mengine, Musoma kama ya kwetu, zinatusaidia kusimama. Umelala, umelewa, unaamka, unaongoza liturujia, maana haikusumbui. Cha kusema kipo pale, cha kurudia kimeandikwa pale, na kuhitimisha amen imeandikwa. Wewe unasimama unasoma hata kama jana umelala na ile hangover ya pombe. Na kukumbusha kiongozi. Na kukumbusha kiongozi, kuna Na majumuisho. Wachungaji wako nyuma yangu ndio nazungumza nao, sio washirika. Kuna majumuisho. Tumia mbinu, fanya sarakasi, ibia watu, tabiri uongo, iba sadaka, uza mafuta, uza udongo, mavi ya sungura, vipande vya jeneza, uza, pata hela. Kuna majumuisho. Kuna majumuisho. Utajumulisha baada ya yote kuisha, maana kitaeleweka mwanangu, kitaeleweka, kitaeleweka. Wewe fanya sarakasi huko chumbani kwako na mume wako, fanya nini? Tafuta madawa, roga, ua, wengine nyonga, wengine vuruga, kitaeleweka mwisho. Fanya uonevu, fanya ukatili, tafuta hela, uza watu, fanyaje? Telekeza, we tesa, kata, asi. Lakini mwanadamu kuna majumuisho, na majumuisho hayo utayafanya bila mashosti, utayafanya bila mashoga, utayafanya bila wasera. Wasera hawatakuwepo, wale wapambe hawatakuwepo. Utakuwa umesimama pekee yako. Fanya majumuisho. Na nilichokigundua ni hivi, walio wengi wanadamu wanakuwa na wewe wakati wa mema na wakati wa mazuri, ukiwa una ukwasi umekubali, watu utaona kila mtu asema niko na wewe, sikuachi, tuko pamoja, sikuachi, tuko pamoja. Na sio ajabu, maana hata kwa rohoni viliwahi kutokea. Kwani aliyemsaliti Yesu akiwa wa kwanza sio yule aliyemwahidi nitakufa na wewe? Au mmesahau yale maneno ya Petro, anamwambia Yesu, mimi hata ikilazimu kwenda gerezani niko na wewe, hata ikilazimu kufa niko na wewe. Yesu akamwambia hujui unachokisema, ni kwa sababu umemaliza kula mikate yangu umeshiba. Nafikiri wahenga wao walisema vizuri, wakasema hivi, akufaaye kwa dhiki ndiye anapaswa kuitwa rafiki. Lakini walio wengi hutufaa wakati tuna vitu, wakati kuna shibe hutakosa watani. Lakini sikiliza, wakati umepatwa na janga, mengine yasaidiki. Kwa mfano unaumwa, kuna mtu anaweza kukubebea ugonjwa hata kama rafiki yako wa ndani. Kuna anaweza kusaidia, ngoja nikubebee kwa ugonjwa marafiki yangu, unaumia sana, ngoja nikubebee kwa haya maumivu. No. No, ni wewe. Unabakia kumuita Mungu, hata yule aliyemtukana Mungu atamuita Mungu. Hata yule aliyesema Mungu hana kazi kwenye maisha yangu, kuna wakati nataka unisikilize, utamtafuta Mungu. Hata wewe usiyejali wachungaji, ukiwaona unaona kama watu waliokosa kazi, iko siku utawatafuta. That's true, I tell you. Kuna wakati utawatafuta wachungaji wale ulioona kama walalahoi, tena wengine ni maadui wa Upentekoste kabisa. Akisikia Upentekoste, hao ni wezi, hao ni wahuni, hao ni wababaishaji. Hata muhuni anawaita watumishi ni wahuni. Nataka nikwambie hivi, iko siku itafika ukiwa peke yako utasema muniitie mchungaji, munitafutie waombaji, munipeleke kwa yale makanisa ya warokole, wale uliowaita wapiga kelele, wale siku moja utazihitaji hizo kelele. Sema amina walio hai. Walio hai waseme amina, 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 amina. Ndio maana hata ukivunjwa moyo wewe uliyesimama kwenye imani usikubali kuvunjwa moyo. Hawa ndugu wanaokuvunja moyo iko siku watakuhitaji wasema. Yes. Yes. Yes, watakuhitaji. Jambo la kwanza, kila mmoja, kila binadamu afanyeje? Amjue, amjue. Na Ayubu anasema hivi, mjue Mungu ili uwe na amani. Mjue sana Mungu ili uwe, nasema ndo na mema yote yatakufuata. Kafuatwe na mema unayemjua Mungu katika jina la Yesu. Anajua mimi nimetoka wapi. Anajua dunia hii nimeikuta nitaiacha. Tumesahau hata hii dunia tuko wageni. Wewe binadamu ni mtu wa aina gani? Wewe binadamu wewe. Wewe unayenitazama wewe. Wewe ni mtu wa namna gani wewe? Wewe binadamu.
Unayejisahau hivi ukapotea kabisa na ukakubali ukaendelea na safari. Nasema kwa kuwa nimeshapotea nitaendelea tu. Mimi sina namna, nitaendelea tu na upotevu. Gharama za kurudi kutoka ulikopotelea ni kubwa. Simama hapo uulize. Na shauri, simama hapo kwenye bao uulize. Hivi ninapoendelea kunywa hizi pombe mwisho wangu ni upi? Ninapoendelea na hii michepuko na hizi zinaa mwisho wangu ni upi? Ujiulize, usimame hapo. Wewe simama hapo ujiulize. Naelekea kwenda wapi? Naendelea wapi kwenda wapi? Simama. Wewe ndoa ya kwanza umevunja, ya pili umevunja, leo umeamua kuwa single mother. Cha msingi nina hela zangu nitazaa nilee. Ndivyo Mungu alivyokuumba wewe. Wewe Mungu alikuumba hivyo. Kwamba uwe unazaa unalea. Hivyo ndio mpango wa Mungu. Umepotea. Geuka. Simama hapo jiulize, uliza waliokutangulia wazee. Sema amina. Jambo la pili, kuishi kwa upendo. Mungu amekuweka uishi kwa upendo. Yesu alifundisha hivi akasema hivi, mpende Mungu, mpende jirani yako kama nafsi. Maisha yenye kusudi si ya ubinafsi bali ya huduma. Tunapowasaidia watu wahitaji, kuwafariji wenye huzuni, kuwasamehe, tunatimiza jukumu la Mungu. Upendo ndio alama ya maisha yetu yenye furaha hapa duniani na yenye maana. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Leo watu mpaka afike mahali pa kujiua, kujitoa uhai, kujihukumu. Chanzo ni nini? Anaona kila mtu anamchukia. Anaona hakuna msaada kwa mtu yeye. Tumewekwa, hebu jiulize, ungekuta wewe mtu unayetazama wewe, ungejikuta wewe ndio peke yako huko kwenye kijiji hiki, wewe peke yako, ungekuwa na raha gani? Nakuuliza wewe mama unayekuwa mkorofi ndani ya familia yako, ungebaki wewe peke yako ndo wewe, huna watoto, huna mume, huna jirani, huna wageni mle ndani, ingekuwaje? Nauliza, ingekuwaje? Uko peke yako? Bwana Yesu asifiwe. Kuna nani angeona raha humu duniani? Unaenda sokoni unakuta uko peke yako. Unaenda hospitali unakuta uko peke yako. Unaenda wapi unakuta uko peke yako. Raha iko wapi? Hapa kanisani tuko mimi nakuta niko mchungaji peke yangu. Niko hapa peke yangu. Wanakwaya mko peke yenu, wengine hawapo. Mashemasi mmekuja wote, mmefika kanisani mko peke yenu. Kuna raha? Kuna chochote mtafaidi? Kuna mtu atakayebarikiwa? Hapana. Kwa nini? Mungu amemuumba mwanadamu awe kiumbe cha upendo, kiumbe cha ushirika, kishirikiane na wengine. Acha kujitenga kisa una elimu, acha kujitenga kisa umenenepa, wengine ni wembamba. Acha kujitenga kisa una uzima, wengine wanaugua. Acha kujitenga kisa wewe ni kiongozi fulani, wengine hawana uongozi. Mungu amemuumba mwanadamu awe kiumbe cha ushirika. Tuseme amina walio hai. Na ndio maana akasema mpende Bwana Mungu wako, ndicho cha kwanza na cha pili kilicho muhimu na kikubwa, mpende jirani yako kama nafsi yako. Halo, geuka umwangalie jirani yako. Huyo ndio jirani yako huyo. Mwangalie jirani yako, mwambie jirani shikamoo. Haya urembo mnaoona wa dunia hii usingekuwepo, wewe ni sababu. Ondoa chuki katikati ya jamii yetu. Ondoa chuki. Acha kuchukiana. Chuki inaua. Chuki inaleta mauaji. Chuki inaleta vidonda vya tumbo. Chuki inaleta watu kukata tamaa na maisha. Chuki ni mbaya. Chuki. Wanaochukiana, haleluya. Wamo humu. Wenye chuki wapo. Acha chuki. Mungu ametuumba tupendane. Ni agizo na ni amri. Tupendane. Jiulize, nani hanipendi? Asiyekupenda achana na shida naye. Hana shida na wewe. Hana shida na wewe. Asiyekupenda hana shida wewe. Shida ni yule usiyempenda wewe. Ndio. Unajua asiyekupenda wewe hakuumizi. Ila unaumizwa na usiyempenda wewe. Watu hawajanielewa. Ikiwa huyu hanipendi, kwani mimi najua? Wala hainidhuru, wala hainisumbui. Lakini ikiwa mimi simpendi, kila nikimuona moyo unauma, kila nikimuona amani inapotea, kila nikimuona nahamisha njia. Ananitesa nisiyempenda. Asiyenipenda hana shida na wala hanidhuru na wala hanisumbui. Nyote ni mashahidi. Nyote ni mashahidi. Acha chuki.
Afadhali uchukiwa kuliko kuchukia. Afadhali uchukiwa kuliko anayekuchukia una shida naye. Na ndio maana maandiko amesema akija kwako unajua anakuchukia, wewe mpe chakula. Sasa una shida naye. Akija mpe maji, akija mpe chakula, akija mpe muazime nguo. Mbaya ni yule unayemchukia, ndio anayekutesa, ndio anayekufanya moyo uugue vidonda, ndio anayekufanya upotee humu duniani. Duniani mtu anapotea, kile kitu nakiona ni kibaya kwa sababu ya roho ya chuki. Haleluya! Chuki ni mbaya, na mnaelewa dunia hii, kila tatizo tunalihusianisha na mtu, kila tatizo tunalihusianisha na nini? Na ndio maana macho ya wengi yametoka kwa shetani, yanamwangalia mtu. Tumeshindwa kumtafuta mbaya kwa sababu tumetanguliza chuki, tumetanguliza ubaya, tumetanguliza ubaya, kuhukumiana, kulaumiana. Kwani ukumbuke wakati mnachumbiana maneno yale mlikuwa mnazungumziana, mnaambiana, mnatumiana kwenye message. Nakwambia mimi nimeshindwa kulala usiku, anapiga simu saa 4 usiku, saa 5. Usingizi umekosa na kuwaza. Leo uko naye halafu usingizi huna. Mbona leo usingizi unao umeenda? Umeenda wapi? Chuki kisha ingia, zile pesa utanafuta. Na nilikuwa memsave hati hani hani, si hati hati, si hati. Kiingereza mimi nimepita vibaya. Si hani hani, si whatever. Anafuta na badilisha anaweka jina lingine. Tena na save jina lake kabisa Pius. Aone nilivyochukia, aone. Hata kama hivyo sema aone nilivyochukia. Umepotea kwenye pori. Uko kwenye msitu wa Amazon umeenda. Umeenda mama, geuka. Simama hapo hapo ujiulize. Kama leo na watoto wawili na miaka miwili kwa ndoa nimefika hapa, naenda wapi? Simama hapo hapo ujiulize. Rudi kwa Mungu mwanzilishi wa ndoa muulize. Unaowauliza na wao walishindwa ndoa, wanakuambia acha ni wanaume wote ni ovyo. Afadhali mimi kama nina gari langu, nina kazi yangu, mume wa nini? Chana naye na huyo. Nina kazi yangu na gari langu. Nimejenga nyumba kule Sinza, nyingine iko pale si Majipweni, Majipande, si manini, nyingine iko kule nani Tenkibovu. Napangisha, mume wa nini kunisumbua? Mpango wa Mungu ni hivyo, ujenge nyumba. Na kushauri waje wazikuzika hizo nyumba uone kama watakuzika Mabwepande, wakuzike na Sinza, wakuzike na wapi kwenye nyumba mtu mmoja, watakuzika kote. Basi nakushauri siku moja nenda ulale kwa nyumba zote, siku moja. Nenda ulale kwenye hizo nyumba. Nenda. Wewe nenda ulale kwenye hizo nyumba, utaweza? Umepotea. Waliopotea Yesu anawaita leo warudi. Waliopotea, sauti hii inawaita warudi. Warudi, wajua wao waliumba, wamtambue aliyewaumba, wamhofu, wamuogope. Lakini warudi kwenye upendo. Jambo la mwisho namaliza. Jambo la mwisho la tatu. Kabla sijaenda la tatu, tutie moyo, to insist, to encourage forgiveness, msamaha. Nawaomba jamani, nawakumbusha, wewe unataka kuiona hii dunia ni tamu, ni nzuri. Jitie moyo, jihamasishe, jihimize kusamehe. Jihimize kufanya yaani hilo liandiko kwamba ili niishi vizuri kwenye hii dunia nisipotee katikati ya wengine, jifunze kusamehe. Kwani wanaotembea njiani wanaongea pekee, wanaongea nini? Wanaongea na majeraha ya watu waliowaumiza. Wanaongea kwani anaongea na nani? Anaongea na yule ndugu aliyemdhulumu Kariakoo, lakini hayupo. Anaongea na yule muhuni aliyempiga akamtumia ujumbe kwenye mtandao kwamba weka namba fulani, msijui pesa yako imetoka wapi, halafu nini na nini. Alishaweka na hela ilikuwa ni ya ada. Sasa yule mtu aliyemwibia hayupo, sasa amemjeruhi moyo, anatembea na huyo, sijui watoto nitawafanyaje kwa kweli, yani dunia hii, yani hao watu, yani kwa kweli ningempata, ningemuua, ningemuona mimi ningemuua kabisa. Kwa kweli wanadamu. Ukimkutana jihadhari, usije ukamsemesha maneno ya ovyo ovyo, hasira na kumalizia wewe. Na wengine wanatoka huko wamekwatuliwa na michepuko, hasira na kumalizia kwa wake zao.
Eh? Wanatoka huko wameumizwa na malaya na makahaba zao, wanarudi hasa wanamalizia kwa watoto wao. Mateke, ngumi, nini, watoto hawana macho, hawana meno. Dunia imewazubaisha. Dunia inazubaisha mtu mpaka anazubaa. Yesu alete uponyaji wa taifa letu. Yesu alete uponyaji wa familia. Yesu alete uponyaji wa ndoa. Yesu alete uponyaji wa binadamu. Maisha ya binadamu Mungu aliyaumba, yalijua kusudi la Mungu, lakini yaishi kwa upendo. Tunahitajiana, tunapaswa kusaidiana. Wewe upo kwa sababu ya mtu mwingine, si ni kweli? Upo kwa sababu ya mtu mwingine, na upo kuna mtu anahitaji umsaidie, si ndio? Yes, upo ili umsaidie mtu. Na mimi namuomba Mungu kila siku anifanye niwe baraka kwa wengine, niwe baraka kwa wengine. Naamini na wewe unabarikiwa kupitia mimi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Niwe sababu ya baraka kwa watu. Jambo la mwisho, timiza wito wetu. Mungu ametuweka tutimize wito, tutimize kusudi, tugundue, tutambue, tujue kwa nini tupo, tumezaliwa. Niwakumbushe, kila mmoja amepewa kipawa na wajibu wa kufanya maalum. Hakuna aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Mungu ana mpango na kila mmoja wetu. Mungu ana mpango na kila mmoja wetu. Halo. Kama kuna mtu wa thamani unayemwona ni wewe. Very special, very unique. You are very special. Wewe sio kama ng'ombe anayepelekwa bucha akachinjwa. Wewe sio kama mtu anayepelekwa mnadani akauzwa. Mwanadamu ni kiumbe cha special kwa sababu kimepewa kazi maalum. Wewe ni mtu wa pekee. Wewe ni mtu maalum. Ziambie kelele, ziambie kelele unazosikia masikioni mwako ukishachanganyikiwa, zinazokuambia wewe huna maana, ziambie umekosea. Mimi nina maana, mimi ni wa muhimu, nimeumbwa kwa kusudi maalumu. Mimi sio mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Halo, mwambie mwenzako wewe sio mtu wa kawaida. Mguse mtu mwambie wewe sio mtu wa kawaida. Mwambie wewe sio mtu wa kawaida. Na ndio maana na sura zetu hazifanani. Si mnaona eh? Tuko very different. Kila mmoja na sura ya kwake. Sura inafanana na hii, nyingine iko hivi, nyingine iko hivi, nyingine iko hivi. Na size zetu hazifanani. Kila mmoja ni ua la Mungu mahala pake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wewe ni mtu wa muhimu mahala pako. Shida ni moja tu, kwamba ulipopotea ndio thamani ikapotea. Leo unaitwa kahaba, ndivyo ulivyozaliwa. Kuna leo anaitwa mrefu, alizaliwa kuwa mrefu. Kuna jambazi aliyezaliwa anaitwa jambazi, amepotea, thamani ikapotea, anaenda safari asiyojua mwisho wake ni upi, amepotea, malengo yakapotea. Leo wanaitwa watekaji, wanaitwa wauaji, wengine nyumbani hawalali, wanashinda maporini na silaha. Nilikuwa najiuliza kwa mfano, nilikuwa naangalia hizi nchi kama Sudan, naangalia nchi kama Kongo, wale ni Wakongo wenyewe, wale ni Wasudani wenyewe, wengine wameamua kushika silaha, wanatembea wanaua ndugu zao, wanapambania utawala, ni wanadamu wenzao, na serikali inawaita ni waasi, waasi wa Kongo, waasi wameteka Goma, utasikia si waasi wameteka Sudani Kusini, waasi wamekamata si nini kule nini, waasi. Binadamu huyo huyo. Jukumu langu ni lipi? Mungu ameniumba nifanye nini? Niwe muasi? Mungu ameniumba niwe mlafi? Mungu ameniumba niwe mzinzi, niwe changudoa? Wadada wanapambana. Niliwahi kwa mfano, kwa tunatoka uwanja wa ndege usiku, tulifika na ndege ya usiku kama saa 10 na ngapi pale Dar es Salaam, Julius Kambarage Nyerere Airport pale. Tunapita kwenye mitaa pale karibu na hoteli fulani inaitwa Sudani Hotel. Wadada wazuri, wadada wazuri wamezaliwa na wamama, wana maumbo mazuri na sura nzuri za kukaa ndani, wakaolewa wakawa wake. Wamevaa tunguo tu, wamefunika hapa tu kwenye matiti na hapa kwenye kakiuno na pale pengine mnakopajua, kwingine kote wako wazi. Saa 8 usiku gari likisimama wameshafika, anatembea anaonyesha matiti hapa ili amchambue.
Wanakubeba wenyewe. Wadada wazuri walioumbwa katika sura ya Mungu wanateswa na dunia, dunia imewapoteza. Mwingine mpaka akatafutiwa na mshikaji na rafiki yake. Kumbe bwana, mtu mmoja amesafiri kutoka mkoani amekwenda Dar es Salaam. Amefika Dar es Salaam anawasiliana na rafiki yake, rafiki yake anamuunganisha na hao makahaba. Sasa kahaba yule alikuwa na ameshabisha zingine, ameshapata mshikaji mwingine, ikabidi amuunganishe na rafiki yake. Kampigia simu rafiki yangu, tayari mshiko nimeshatumiwa na kila kitu nimeshapewa, hebu jiandae, kuna shughuli, kuna misheni. Wapi? Mahala fulani. Mshikaji yuko tayari, sawa sawa. Kadada kanaweka zile mnazojua, kanajikwatua, kanajitengeneza, kanakimbia, kanaenda. Kanasikia hodi chumba namba ngapi? Namba fulani. Hodi hodi hodi, nani jamaa ameacha ameegeshea, ameenda kuoga. Jamaa ameshaingia, mnavyovijua vya kwa ameshajipanga. Na yeye amesubiri mtu anakuja. Anatoka hivi mzee, anatoka bafu, anakuta mshikaji ameshakaa, ameshajipanga kimahaba mahaba. Sura kumuona na sura kumuona mwanae aliyepotea siku nyingi. Baba kaletewa mshikaji mwanae na hela ameshatoa. Baba, dunia hii ina mambo, tembea uyaone. Watu wapate maji, shule ijengwe. Kwa nini uitwe fisadi ule mpaka watu wanakula mpaka pesa za waathirika wa ukimwi, mpaka unakula hela za wagonjwa? Watu wanaleta pesa za walemavu, watu wenye mahitaji maalum, viongozi wanakula. Mnatamani ninyi mlemae au muone muwazae, muone maumivu waliyopata walionao, na ninyi muwazae muone kama ni rahisi kuwalea wahitaji. Maana kama unakula hela zao, maana yake unawapenda. Dunia hii Mungu wangu, watu wamepotea. Mungu ametuweka tutimize wito maalum tuliopewa. Naomba nihitimishe kwa kuwakumbusha safari isiyojulikana ni nini? Ni pale unapoishi maisha sio ya kwako, unaposhindwa kumjua Mungu, shindwa kuishi maisha ya upendo, ukashindwa kuishi maisha ya wajibu, maisha ya wajibu, maisha ya kuwajibika. Tumepewa wajibu fulani. Kama mimi ni mchungaji, nimepewa wajibu wa kuwa mchungaji, nifanye uchungaji kwa uaminifu. Kama umepewa wajibu, wewe ni mama kwenye ndoa, unaitwa mwanamke, fanya wajibu wa kike. Wewe ni mwanaume, fanya wajibu wa mwanaume. Wewe ni mtoto, fanya wajibu wa mtoto kwenye familia, ili tujenge familia zenye upendo, familia zenye amani, familia zenye raha. Tufanye wajibu, kila mmoja awajibike mahala pake. Amen. Jamani, amen. Jamani, amen. Tukikaa na watu wasio na wajibu, waliopotea, ndio tunazalisha majambazi, ndio tunazalisha kazi zisizo halali, kazi sio halali, kazi za kujiuza sio halali, kazi za kuuza vilevi sio halali, hata kama vinakuingizia kipato kikubwa si halali. Mungu akuumba ufanye hivyo. Biashara za kuvunjiwa heshima, mama dada, unazozifanya si halali. Mungu akuumba uwe hivyo. Utembee uchi barabarani, uchi ili uzalishe, sio halali, sio halali. Unauza vilevi, unauza bangi, unauza si mirungi, si nini, sio halali, ni biashara mbaya. Mungu akuumba ufanye hivyo, uue wengine wewe ufaidike. Ufanye mazoezi ya watoto wa watu alafu ufaidike. Unafaidika nini? Utalaaniwa. Kimbia. Wapendwa, kusudi la maisha duniani ni kumjua Mungu, ni kuishi kwa upendo, ni kutimiza wito wetu kwa uaminifu. Kwa uaminifu. Maisha bila Mungu ni kama safari bila ramani. Ni kama ndege iruke haina rubani. Kama gari litoke kwenye lilikopakiwa kwenye parking yake bila dereva, matokeo yake ni tunashuhudia mambo mabaya, ajali, migongano ya ndoa, migongano ya maofisini, watu kutumbuliwa, watu kufukuzwa, lakini pia presha ya magonjwa mengi kwa sababu ya hofu ya matokeo mabaya baadaye. Tuna hofu ya matokeo mabaya ya baadaye.
Mungu anakualika leo. Mungu anamwalika mwanadamu arudi kwenye msingi, arudi kwenye njia. Iko njia sahihi ya kumjua Mungu. Iko njia sahihi ya kujitambua. Iko njia sahihi. Umeonekana unaumwa leo, iko njia sahihi. Acha kwenda kwa waganga, utapotea zaidi. Njoo kwa Muumba wako aliyekuumba na kujua kuanzia chini mpaka juu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Imeonekana umeonewa huko ulikoenda, umekutana vigae vya chupa na miiba imekuchoma. Rudi leo kwa Mungu. Mungu anasema njoo kwangu ninyi msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nitawapumzisha. Liko pumziko, liko pumziko kwa walioachwa, liko pumziko kwa walioonewa, liko pumziko kwa wanaoonekana hawana maana. Wewe ni mtu wa maana sana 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 sana. Usikubali uongo wa shetani. Mama, usikubali uongo wa shetani. Dada, usikubali uongo wa shetani. Hauna kazi ni kweli, lakini usikubali udanganyifu wa shetani. Ni kweli ndoa ina changamoto, usikubali udanganyifu wa shetani. Usikubali. Kaa kwenye njia. Kaa kwenye kusudi la Mungu. Ushindi ni lazima kwa waliomwamini Yesu. Nisaidie kusema amina. Ora mashakara. Oh. Oh. Kupenda, nakupenda Bwana. Nakupenda Bwana. Imba nakupenda Bwana. Nakupenda Bwana. Bwana nakupenda Yesu. Wewe usiyeacha jambo la kuonewa kwa jina la Yesu Kristo. Receive direction, receive direction, receive direction. God is direction. Let it be upon you, let it be upon you. Holy Spirit, lead the woman. Ongoze mama huyu Bwana, ongoze mama huyu Bwana, ongoze mama huyu Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo, ongoze, ongoze, neema maongozi, neema maongozi, neema maongozi, neema maongozi, neema maongozi, neema maongozi, neema maongozi. Kwa jina la Yesu Kristo, neema maongozi. Bwana kuongoze, Bwana kuongoze, Bwana kuongoze. By power, by fire, by power, by fire, by spirit, by spirit, by the Holy Spirit. Let the encouragement, let the spirit of be encouraged. Utiwe nguvu za kushinda, utiwe nguvu, utiwe nguvu, utiwe nguvu, utiwe nguvu, utiwe nguvu, naachilia nguvu, nguvu ya kushinda, nguvu ya kushinda, nguvu ya neema. Shinda, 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 ushinde. Neema kushinda mwanangu. Bwana akupe neema. Bwana akupe neema kushinda. Bwana akupe neema kushinda. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana akupe neema uzima. Bwana akupe uzima na uponyaji. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana akupe neema. Bwana akupe neema. Kila magonjwa, kila madhaifu, kila maonevu. Get away in Jesus' name. Roho ya mashambulizi. Toka mashambulizi. Toka maonevu. Toka maonevu. Toka maonevu. Toka maonevu. Toka roho ya vita. Toka maonevu. Toka mashambulizi. By power of the Holy Spirit. By power of the Holy Fire. By power of the Kwa neema katika jina la Yesu Kristo. Pokea kushinda katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo imefanya. Pokea neema na ushinde kwa damu ya Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya baba huyu. Uzima wa Mungu. Bwana afanye jambo kwako. Asante Bwana Yesu. Na acha neema juu ya baba huyu. Si. Pokea neema. Pokea neema. Pokea neema. Pokea neema. Pokea neema. Pokea kibali. Pokea kufunguliwa. Funguliwa. Kila mateso, roho ya kufa. Haufi leo. Haufi. Pokea neema. Shinda kwa damu ya Yesu. Fire, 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 fire. Receive fire, receive fire. Pokea uzima, pokea uhai, pokea uzima. Kila magonjwa, toka, toka mashambulizi, toka magonjwa mama huyo, toka roho za mauti, toka roho za kufa, toka mauti iliyotanga juu yako. Mauti, mauti, roho za kufa, hautakufa bali utaishi. Neno linasema hautakufa bali utaishi, ushuhudie matendo makubwa ya Mungu. Nami nakutangazia uhai, nakutangazia uzima, nakutangazia uzima, nakutangazia uhai, nakomesha mauti. Fire of the Holy Spirit. Kila uchawi, kila uganga, kila ushirikina, get away! Toka, toka mauti, toka uchawi, toka uganga, toka kifo, toka, toka, toka machia, toka na kuamuru, na kuamuru. Acha maisha mama huyu, acha maisha mama huyu, acha maisha mama huyu, acha maisha mama huyu, acha, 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 timka, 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 by power, by fire, by power, by fire. Naamuru uzima, naamuru uhai, pokea uhai, pokea uzima. Jesus. Maisha yako get out, get out, get out, get out. Gonjwa ule, wache, wache, wache. Maonevu, mateso, mashambulizi. Toka, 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 toka. Pokea uzima, pokea uhai, pokea uzima, pokea uhai. Neema ya Mungu kuvushe, neema ya Mungu kuvushe. Kila maadui wanasimama kinyume nawe katika jina la Yesu Kristo. Roho ya maadui na kuvunja, na kuvunja kila uchungu ndani ya moyo, kila uchungu kwenye moyo. Toka mkono wa Bwana. Yes Lord. Tunaomba roho ya faraja, tunaomba roho ya uzima. Kila magumu unayopitia, Bwana anakushuhudia, Bwana anakuvusha. Magonjwa mauti, toka, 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 toka. Unashinda, unashinda. Wewe ni mshindi. Natangaza ushindi. Kila roho ya huzuni iliyo juu yako, ikome kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema. Yes. Be healed. Wakati. Naomba niombee mtu aliye, niombee wanandoa. Naomba niombee ndoa kati ya mke wake na mume wake, sogea hapa mbele waombee. Mwenzako na uchukue mkono kwa kumshika mkono. Chukua mkono mshike mwenzako. Sema nakupenda tena. Baba nakupenda. Wewe huachi mimi. Mkono mwingine wache juu. Hivyo umpende na mwenzako. Ukishampenda Mungu, amri ya pili inasema mpende na jirani yako kama nafsi yako. Wewe uliye na mke wako, fanya zoezi hili. Moyo wako, mkono wako uweke kwenye kifua cha mwenzako. Weka mkono kwenye kifua cha mwenzako. Yes. Geukiana. Weka mkono kwenye kifua cha mwenzako. Mkono ile endelee kushikana. Halafu mkono uliobaki weka kwenye kifua cha mwenzako. Weka kwenye kifua cha Shika kifua cha mwenzako, nataka umtamkie neno, mtamkie jambo. Rama shaka rama sata ramo shekere ramo. Uponyaji wa mioyo, uponyaji wa wanandoa. Bwana Yesu, msaidie mama huyu na baba huyu, saidia wanandoa hawa na kuombea mkono huo ulioshika kwenye moyo wa mwenzako uwe faraja, uwe uponyaji, uwe uzima, uwe uhai, uwe ushindi kwa jina la Yesu. Kuna wakati mwenzako anapita kwenye nyakati ngumu, anahitaji faraja yako uliyoshika hivi. Endelea kufanya hivyo. Kuna wakati mwenzako anaumwa, kuna mwenzako ameshindwa, kuna wakati amelegea, kuna wakati ametafuta amekosa, kuna wakati ametukanwa, kuna wakati amevunjwa moyo, anahitaji faraja kama hiyo. Mguse kwenye moyo, mwambie moyo wangu tulia, moyo wa mwenzangu, mume wangu tulia, mke wangu jipe moyo, mke wangu utashinda. Tutavuka nyakati hizi, tutavuka nyakati hizi, tutapita kwenye changamoto hizi. Nawaombea. Hebu mtamkie maneno. Tamka wewe unayeomba sasa. Mtamkie mwenzako hayupo hapa, mtamkie. Hebu omba muombee. Hebu ona umemshika kwenye moyo wa maumivu. Kuna labda jambo limuumiza wewe. Mwambie kuanzia leo pokea uponyaji, pokea uzima wewe, pokea uzima wewe, pokea uponyaji wewe. Funguka wewe, funguka wewe, pona wewe kwa jina la Yesu Kristo. Baba, naomba neema kwa ajili ya kila mmoja mmoja. Naombea uponyaji. Maombi haya hebu yalete uzima kwenye moyo wa mama huyu, yalete uzima kwenye moyo wa baba huyu, yaamshe upendo uliopotea, yaamshe amani iliyokosa, yaamshe baraka zinazotafutwa, yashikamanishe maono, wawe na maono ya pamoja ya kuifanya kazi yako, ya kuiombea dunia hii, ya kuombea familia yao, ya kuponya uzao wao katika jina la Yesu Kristo. Amani ya Bwana iwe nao, uzima, ulinzi, uponyaji. Hebu Roho wa neema shuke juu yenu, hebu Roho wa hekima shuke juu yenu, hebu Roho wa upendo shuke juu yenu, hebu Roho wa msamaha shuke juu yenu, hebu Roho wa mshikamano shuke juu yenu. Nami nawaombea Baba watendee, Baba wafanyie, Baba wakumbuke na uwarehemu katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, naomba na kuwatamkia wokovu. Amen. Amen. Usiogope, yuko Mungu. Usiogope, yuko Mungu. Akutane nawe katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu ikutane na wewe.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana
Bwana wa dada huyu uwepo wako
uwe nami.
Amen. Tuongeze makofi kwa ajili ya ushindi. Kama kanisa tunashinda, kama wana wa Mungu tunashinda katika jina la Yesu Kristo. Naomba niombee vijana wa kike na wa kiume ambao bado ni vijana, wana ndoto za baadaye za kuoa na kuolewa, waje mbele tuombee.
Peke yangu sitaweza,
Ombi langu, ombi la dada huyu Bwana, peke yake hataweza.
peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana
Uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, mtenganishe, mtenganishe na ndugu zake, mtenganishe na dada zake, mtenganishe, mtenganishe, mchomoe huyu na kuchomoa, chomoka, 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 chomoka huko, chomoka, chomoka kwa jina la Yesu Kristo na kuchomoa, chomoka. Neema ya kushinda, neema ya ushindi, neema ya kushinda, neema ya kushinda, neema ya kushinda, neema ya furaha kwa familia, neema ya furaha kwa familia. Roho iliyozuiliwa iliyofunga wadada wasilete furaha nyumbani, roho ya adui inayozuia furaha kwa familia, pepo inayowinda baba, pepo inayomwinda baba, wasio na furaha ndani ya familia kwa ajili ya uzao wao, huyu hutamweza, huyu muwezi, namchomoa huyu, namtoa, namtenganisha, namnusuru, namtoa toka, toka, njoo, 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 njoo. I call upon the name of the Lord of your Robo. Yes, Lord. Peke yako Bwana,
Peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana
mimi uwepo wako dada huyu Bwana. Urababa ramasata ramashata raba ribo rababa
uwe nami. Peke yangu sitaweza, uwepo wako
Peke yake hawezi Bwana, hawezi binti huyu, hawezi. Dada zake wamehangaika, dada zake wameteseka, na kuchomoza kwenye mauti, na kuchomoza kwa kifo, toka kwa kuonewa, toka pepo wanaondoa furaha ya familia, pepo wanaotumikisha mabinti hawa, pepo wanaodhalilisha familia hii, wewe hawatakuweza.
Asante Bwana. Kati Yesu, ingilia kati Bwana, ingilia kati Bwana, ingilia kati Yesu.
Na kufunika kwa ulinzi, na kufunika kwa nguvu ya Mungu, na kufunika kwa damu ya Yesu, ukashinde kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya Anita, kwa ajili ya Anita. Bwana mkomboe, mtoe yaliyowashinda wengine, yaliyoshindikana kwa dada zake, yeye akafunge, yeye akavuke, yeye